Alivunja kimya chake kuhusu maandamano ya Sabasaba akija kwa meno ya juu. Akizungumza katika kituo cha polisi cha Kilimani, Nairobi, alipofungua mradi wa ujenzi wa nyumba, Rais Ruto alisema maandamano ya Jumatatu yalikuwa ya uhayawani.
Ati sasa hawatangojea 2027 ati tupige kura, ati wanataka kupanga fujo, ati wapange maandamano, ati wachome mali ya watu, ati walete maafa Kenya, ati ndio wapindue serikali ya Kenya kabla ya 2027. Mimi nataka niwaambie wajaribu, watajua hawajui. Kenya ni nchi ya demokrasia. Hamuwezi kutuambia ya kwamba mnaweza kupanga fujo.
Rais akisema kuvamia vituo vya polisi ni kupima nguvu za serikali na watakiona cha mtema kuni.
Those who attack our security men and women, those who attack our security installations, including police stations, that is a declaration of war, that is terrorism. We are going to deal with you firmly.
Akiwapa maafisa kibali cha kuwapiga risasi wote ambao watavamia vituo hivyo na kuharibu mali ya umma.
Mtu ambaye anachukua moto anaenda kuchoma biashara ya mtu, anaenda kuchoma mali ya watu wengine. Mtu kama huyo apigwe risasi miguu, aende hospitali, akienda kotini. Yes. Yeah. Wasimuue, lakini wapige hii miguu ivunjike ndio aende kotini, aende hospitali.
Wakati huo huo, rais aliwaonya wale waliochochea maandamano akisema chuma chao ki motoni.
Chukuliwa hatua ya sheria na wote watafungwa. Na wao viongozi wao, we are coming after you. You cannot sponsor violence in the Republic of Kenya and expect to go scot-free.
Rais akiongeza kuwa wanaomchongea wamemfika kooni.
Mimi nimenyamaza, mimi nimewavumilia, lakini mahali imefika, enough is enough. I want to say that you can call me whatever names you want to call me, but I will make sure that there is peace and stability in Kenya by all means possible.
Rais Ruto hata hivyo alisalia kimya kuhusu mauaji ya Wakenya kwa mitutu ya bunduki za polisi. Tume ya Kitaifa ya Haki za Binadamu KNCHR imesema watu 31 wameripotiwa kuaga dunia katika maandamano ya Sabasaba Jumatatu.